Rahisi kuleta hivi, sio rahisi mpaka Mungu aseme karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Shuhuda, shuhuda, shuhuda. Kama Mungu akutendea karibu shuhudie eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanangu tangu wameanza kusoma, miaka yote nasomesha watoto, sijawahi kupata mtoto anayekuwa namba moja. Bwana Yesu asifiwe.
Hujawahi. Eh.
Wanakuwa watatu, nne kuendelea, lakini kwa sasa nimemwona Mungu wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu wote watatu wote wameshika namba moja moja.
Wote watatu. Watatu wote. Ah. Eh. Haya, tuanze mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri kwanza tuanze mmoja. Huyu mbona ni mwingine? Huyu sio yule uliyekuja naye. Na yule njoo. Wote waje. Njoo, njoo, njoo. Kimbia. Wako wapi?
Uko kule na mama Sara.
Ah, okay, sawa. Huyu kabla ya mtihani ule wa mwisho, kabla ya huyu aliyekuwa namba moja alikuwa wangapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Au sio wa kwako? Haya, wa kwanza alikuwa wangapi kama mtihani huu?
Wa kwanza ambaye ni mkubwa wao alikuwa anakuwa kuanzia namba 6 kuendelea, ambaye yuko darasa la 5, amekuwa wa kwanza, anasoma Kenya.
Ehe. Aha. Sasa hii amekuwa wa kwanza. Sasa hivi amekuwa wa kwanza. Anasoma Kenya. Ah, kumbe na upako umefika mpaka Kenya.
Yeah.
Ehe. Alafu mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine tena anayemfuata anasoma darasa la 3, yuko mahali hapa.
Alikuwa wangapi mtihani?
Alikuwa anakuwa mtu wa 11, namba 10 kurudi kwenda huko nyuma.
Alikuwa aingie kwenye 10 bora.
Hamna.
Aha. Sasa hivi amekuwa Amen.
Amekuwa wa kwanza.
Aha, watatu.
Ambaye ni watatu anasoma darasa la 2, yeye alikuwa anakuwa kwenye 10 bora, lakini kwa sasa amekuwa mtu wa kwanza.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Sasa unaweza kuona jambo hapa. Hii sio ajali kwamba labda tu mtoto alijitahidi, hamna. Haiwezi vikatokea kwa watoto watatu mara moja. Alafu hata kama mtoto anajitahidi ndani ya muda mfupi kutoka namba 11 kuwa wa kwanza sio kibarua kidogo. Mlioenda shule eh? Mlio kanyaga kanyaga kidogo mani. Kupiga 10 ukawa wa kwanza. Unaweza ukasogea ukawa wa 9, wa 10, wa 11. Si ndio brother? 10 ukawa wa kwanza. Maki pale darasani kuna wale namba 1, 3, 4 kama wao wanazimaintain zile namba ni za kwao. Sasa leo kinatokea nini utoke 10 wa lazima uwepo mkono wa Mungu ambao sio kawaida. Sio kama unaweza ukaliona hili. Usivichukulie vya kawaida, vijifanishi vyenyewe, no. Kuna nguvu itendayo kazi. Haleluya. Hongera sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Watoto wako wapi?
Hapo mmoja ameenda likizo, ninaye mmoja sasa hivi.
Aha. Mnaye mmoja. Amina. Ubarikiwe sana mama. Sasa hii namba moja Mungu akai maintain. Akawe namba moja mpaka chuo kikuu. Na kazini wakawe namba moja.
Amen.
Na kwenye maisha wakawe namba moja.
Amen.
Namba moja, namba moja, namba moja mpaka kwenye uzao wao.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lakini kwa hiyo ina maana na huyu yule mwingine alipewa, alikuwa anapaka mafuta ya upako kama ile wa kwanza.
Kule baba aliyekuwa hapa alikuwa anatumia mafuta ya upako, wote wawili
Huyu alikuwa. Wote wawili wakati wa mtihani walikuwa wanapaka mafuta ya upako wakawa namba moja.
mafuta ya upako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta ya upako, hebu tafuteni mbinu, una shida gani? Tumia mafuta ya upako. Tumia vifaa vya kiroho. Haleluya. Vina nguvu ya Mungu. Ndio maana bosi wangu anitaki, wewe ndio umelala. Hey, mimi nimefukuzwa kazi. Mwana wa nabii, unaanzaje kufukuzwa kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hii ndoa hii imekuwa ndoano. Bado hujajua una Mungu kiasi gani. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja. Baada ya hapo nikajisikia mimi mwenyewe kuacha kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikashikwa na hasira tu nikaamua kuacha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile jana jioni nimepata simu yao, walinipigia simu.
Wao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Nyumbani sehemu gani? Nikamwambia niko Musoma hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuhitaji uje ofisini siku ya kesho Jumatatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo ni Jumatatu kesho.
Amen.
Yaani nilijisikia tu kuacha, lakini baada ya kuacha kazi baadaye nikaanza kujuta.
Maisha kwa
Bwana Yesu asifiwe. Ule ugumu wa maisha nikaanza kujuta, nikasema kwa nini nimeacha kazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku hapa baba alitufundisha, yale mafundisho yakaingia, ikaanza kusema bora tu nirudi kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya hapo wameniita wao wenyewe.
Haleluya. Watu wakuite kazini. Bwana Yesu asifiwe sana.